Karibuni sana watumishi wa Mungu katika chaneli hii Sauti ya Mungu kwa watu wote. Kama ilivyo desturi yetu, leo tuko hapa na mtumishi wa Mungu atajitambulisha, lakini pia ametufuata ili kutuuliza baadhi ya maswali kulingana na vile tunavyoamini. Karibu mtumishi.
Bwana pewe sifa na kusalimu kupitia jina la Yesu. Nimetokea Kigoma, jina langu naitwa Gabrieli, Kigoma Kasulu. Nimekuja na mada moja baada ya kumfuatilia huyu mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, ni mwalimu mzuri sana. Sasa nikaona kwamba Mungu amenipa neema ya kuwa pamoja naye. Sasa nikaona kwamba leo kuna mjadala fulani ambao nilikuwa nimeubeba hapa ili tuweke sawa, hata watazamaji watakwenda kuusikiliza. Mada nilikuwa nikitafakari kwamba je, ni swali langu kwamba je, Mungu anaua? Maana nikiangalia kwenye Nuhu waliangamizwa, Sodoma na Gomora walifutwa kwa moto kutokana uovu ulikuwa umezidi. Sasa nikawa na waza kwamba je, zile fimbo au ule moto nani aliyeruhusu? Au nikiangalia Musa, nyakati za Musa, wakati anaongoza wale wana wa Israeli, ilifika hatua wale wa Misri wanawafuatilia wana wa Israeli, lengo na mazumuni wawaue. Sasa nikawa na hoja kwamba je, wale watu Mungu alimpa maelekezo kwamba piga bahari ya Shamu, bahari ya Shamu ikagawanyika. Baadaye wale wa Misri wakaingia ndani ya bahari, Mungu akampa maelekezo watakapoingia maliza. Je, sasa nikawa na waza, je, wale watu waliuawa na nani? Ni Mungu? Ni Musa au ni nani? Maana tukifuatilia maelekezo aliyoitoa, maelekezo yote yalikuwa yakitolewa na Mungu. Kwa hiyo maswali ambayo ninayo mezani yalikuwa ni hayo, ili watumishi wa Mungu wanisaidie au mjadala huu tuuweke sawa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Na kazi ya kwanza huo, maana hilo swali itabidi tuambie huyu, maana swali hilo ni swali moja tu, Mungu anaua au hauwi? Maana tumeona watumishi wengi wakiua kwenye Agano la Kale. Ukiangalia hata yule nani yule Elia ya ameua. Alikuwa nani mfalme anatuma watu 50, katilia mbali, chinjilia mbali, anatuma wengine 50,000 anawalipua kwa moto. Sasa tunataka tuulize huyu Mungu, swali letu linasema Mungu anaua au haui? Hebu tupe jibu.
Asanteni ndugu zangu kutoka Kigoma kuja mahali hapa Dar es Salaam. Ya nadhani wasikilizaji wameuliza swali moja kwamba wamekuwa wakinisikia nikifundisha kwamba Mungu haui na hajawahi kuua, lakini wamekuwa na maswali kadhaa. Mbona akisoma katika maandiko Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa moto, katika gharika ya Nuhu watu walikufa kwa maji. Sasa iweje nasema kwamba Mungu haui? Sasa kwanza kabisa Mungu wa mbinguni haui na hajawahi kuua. Sasa kitu cha kwanza, amri 10 za Mungu ni tabia ya Mungu. Mungu anaposema usiibe, maana yake aibi. Mungu anaposema usiue, Mungu hawezi kuwa kinyume na amri yake. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema kwa maana mimi Bwana sina kigeugeu. Sasa naomba tusome andiko lifuatalo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 5, maandiko yanasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Kitu cha kwanza, huyu Mungu wetu ni nuru, ndani yake hakuna matendo ya giza yoyote, kwamba Mungu ni nuru. Sasa nani anayeua? Yesu siku moja aliwahi kusema maneno yafuatayo. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Sikia Yesu anatia mkazo, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, Wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo Yesu Kristo anaweka kwa
Kabla hujafafanua, wewe umesema kwamba anayeua ni nani?
Ibilisi.
Ibilisi, si ndio?
Ndio.
Lakini pale aliyetoa agizo moja kwa moja ni Mungu.
Kwamba
Hawa watu na waua.
Wapi?
Haya, nakuja kwa Musa.
Ngoja sasa, ulikuwa mmeshajenga hoja, kwa hiyo nikawasikiliza sasa, ndio nikawa nafafanua sasa. Umenikata njiani, kwa hiyo hata msikilizaji anaweza akashindwa kuelewa kwamba mfumo upi, maana mimi nimewasikiliza na nimesema kabisa kwamba mmetoa hoja, kuna namna nyie mmesoma mmeona kana kwamba Mungu anaua. Sasa ndipo mimi naanza kuthibitisha kwamba Mungu haui. Katika Yohana 8:44 Yesu anasema kwamba inasema kwamba Ibilisi ndiyo alikuwa muuaji tangia mwanzo. Sasa ipo hivi, Mungu wetu yeye ni nuru, na katika nuru hatuwezi kupata matendo ya giza. Sasa kama Mungu haui, nani anayeua? Okay, naomba tufungue hapo pamoja kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 9. Wakolosai 2 mstari wa 9, maandiko yanasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Maanake utimilifu wote wa Mungu ulikaa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kwa hiyo ili tumjue Mungu yupoje, tumjue Mungu anaua au Mungu haui, tumwangalie Kristo alivyokuwa. Maana Kristo alikuja kumdhihirisha Baba. Ndiposa siku moja ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 na kuendelea, Tomaso Filipo alimuuliza, Mwalimu, utuoneshe Baba atutosha. Yesu akaambia, mimi nimekuwa nanyi pamoja siku zote, msinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Usadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu. Manake jinsi alivyo Baba ndivyo alivyo Kristo. Na ukisoma, mfungue mtumishi hapo Yohana 5 mstari wa 30. Fungue kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 30. Yohana inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni hukumu ya haki, kwa sababu siyafati mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu matendo yote alikuwa anayafanya sio kwamba alikuwa anafanya kwa akili zake. Kuna mahali anasema nimeyafanya yale ambayo nimemuona Baba akiwa anafanya. Sasa tujiulize, katika huduma ya Yesu kuna mahali yeye kuona Yesu ameua mtu? Yesu namaanisha alipofanyika mwili mpaka anamuua pale msalabani. Sijawahi kuona kwamba Yesu Kristo akiua mtu wala akimlani mtu, ila maandiko yanasema alipokuwa akipita alikuwa akifufua wafu, akiponya wagonjwa na madhaifu ya kila namna. Kwa hiyo ili tuweze kumwelewa Mungu vizuri ni lazima tumwangalie mwana alivyo. Sasa changamoto, ukisoma Wakorinto wa pili 3:14, nadhani kama sio pili wa kwanza, anasema hivi, si kama Musa alivyotia uta, anasema hivi, tufungue Wakorinto, inasema hivi,
Wakorinto 12. Nasema ngapi?
Ngoja nifunue hapa haraka haraka.
Wakorinto 3:12 au Wakorinto ngapi?
Wakorinto inasema hivi, nitafute hapa.
Wakorinto ngapi?
Mfungua Wakorinto wa pili 3:16.
3.
3:16 Wakorinto wa pili.
14, 15, 6.
Nitasoma Wakorinto wa pili, nitaanzia mstari wa 13. Na si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika.
14, ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati somwapo Agano la Kale utaji huwa wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. 15, ila hata leo torati ya Musa usomwapo utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote wamgeukiapo Bwana utaji ule huondolewa. Sasa tunadhani kwamba watu, Musa alitoka mlimani, Mungu alimuita akaenda kumpa maagizo Musa. Musa alipokuja uso wake ulikuwa unang'aa. Sasa watu wakashindwa kuzungumza na Musa. Lengo la Mungu, Mungu alikuwa anataka watu waijue tabia yake jinsi alivyo, lakini watu wakamwambia Musa jifunike kitambaa. Kitendo cha Musa kujifunika kitambaa, ile tabia ya Mungu watu hawakuijua, lakini Mungu alitaka kupitia watu kuona ile nuru waijue tabia nani? Tabia ya Mungu. Sasa baada ya tabia ya Mungu kushindwa kujulikana kipindi cha Musa, ndipo Kristo anakuja anauondoa ule utaju wa matendo mema aliyomuona Baba akiyafanya, naye anakuja kuyafanya. Ndipo mtumishi wa Mungu Paulo anasema mstari wa 16, lakini wakati anasema hivi, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana utaji ule huondolewa. Sasa umeuliza mfano Sodoma na Gomora au katika gharika ya Nuhu, alo wale watu walikuwa ni nani? Okay, kwamba Mungu yeye amemwekea mwanadamu rehema, na maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa mimi ninapofanya dhambi kwa mapenzi yangu, maandiko anasema hivi katika Yakobo 1:13. Tufungue hapo tuone, je, nani anayeua? Yakobo 1:13. Maandiko anasema hivi, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kitu cha kwanza, Mungu hamjaribu mtu. Kisha anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. 15 Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi kisha komaa huzaa mauti. Kwa mimi ninapojaribiwa, Mungu hajahusika katika hilo jaribu, ninajaribiwa mimi mwenyewe, kisha ninafanyaje? Inakuja tamaa, ile tamaa inazaa dhambi, dhambi ikikomaa, sasa matokeo ya dhambi yanazaa nini? Yanazaa mauti. Nimetamani kitu cha watu, dhambi ikazaliwa, nimeenda kuiba, amenikimbiza, wameniua. Kwa hiyo katika ile jaribu Mungu hajahusika, ila ni matokeo ya mimi mwenyewe. Kwa kifupi, naweza nikasema kwamba Mungu haui, ila kinachoua ni dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Mungu haui, ila ninapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu ndipo ile dhambi inanishughulikia. Naweza kwanza nikaishia hapo, afu mkazidi kujenga maswali.
Unasema dhambi inaua?
Dhambi inaua. Warumi 6:23.
Sawa, kama unavyosema dhambi inaua, lakini hiyo dhambi yenyewe imewekwa na nani?
Sasa dhambi haijawekwa na mtu wala Mungu hakuiumba dhambi, ila Mungu aliiona dhambi ikiwa inatokea. Alipoiona dhambi ikiwa inatokea, ndipo akaweka mpango wa kuikabili kupitia mwanawe pekee Yesu Kristo.
Kwa hiyo imejiweka hiyo dhambi, ilijitokeza yenyewe ikajiweka bila kuwekwa na mtu bila kuwekwa na Mungu bila kuwekwa na malaika yoyote, maanake yenyewe ikajiumba.
Tunaposema dhambi ya ilitokea ndani ya moyo wa Ibilisi kwa kutaka kujiinua. Maanake dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo dhambi ilitokea, ila Mungu hakuiumba dhambi na hakutaka kuwepo na dhambi, ila kwa kuwa aliiona ikitokea, basi akaacha akaweka mpango kuikabili.
Kwa hiyo ilijiumba.
Ndugu zangu wa Kigoma ndugu zangu wa Kigoma ni wabishi. Sawa sawa.
Nimekwambia kakiliana.
Sasa Mungu hakuiumba dhambi, yaani kwamba Mungu aumbe kitu afu baadaye kije kimsumbue, hapana. Ila katika uumbaji alikuja akaiona.
Umesemaje? Rudia tena.
Hawezi kuumba kitu afu hicho kitu kije kimsumbue, hapana. Lengo la Mungu kwanza, lengo la Mungu wanadamu wote tukiacha duniani, hata huko mbinguni, maana dhambi ilianzia ndani mwa moyo wa Lucifer kule mbinguni, mahali ambapo ni patakatifu. Mungu alitaka aishi na malaika wake vizuri bila changamoto, na lengo la Mungu anapoumba wanadamu alitaka tuishi milele tusife, ila kwa kuwa Ile dharura ilitokea, basi akaweka mpango mwingine wa ukombozi.
Bwana pewe sifa.
Samahani, dakika moja, dakika moja tu, dakika moja.
Ilijiumba
Kwa hiyo kama vile dhambi, nakuja katika swali kwamba Mungu anaua au haui. Kama dhambi isingetokea kule mbinguni au kama Adamu na Eva wasingekula tunda, je, sisi leo tungekufa au tusingekufa? Maana Mungu alimwambia Adamu, siku mkila matunda ya mti huu hakika mtakufa. Kwa hiyo kama Adamu asingekula tunda, sisi tusingekufa kwa sababu dhambi isingefanyaje? Isingeingia. Ila Adamu alipokula tunda amefanya dhambi. Ndio maana sisi leo tunakufa, mtu anaumwa na moja mbili tatu.
Wewe uliruka swali hapo, nimeuliza kwa dhambi ilijiumba au iliumbwa? Haujajibu imejiumba au imeumbwa. Ukisema imeumbwa, nitakuuliza imeumbwa na nani? Ukisema imejiumba, ndio nitakuuliza sasa ilijiumba patipo, yaani ujibu moja, sio uzunguke zunguke.
Sawa, dhambi haijaumbwa na Mungu, ila ilitokea ndani ya shetani. Manake tunaposema imetokea ndani ya moyo.
Ilipotokea maana yake kimejiumba.
Mfano, wewe leo unaweza ukawaza mambo, ukawaza mawazo mazuri moyoni mwako, kama sisi hapa tumewaza, nyie mmetoka mmekuja hapa, na tunapoongea hapa kuna kitu tunakiumba ndani ya mioyo ya watu, watu watazidi sana kumjua Mungu. Lakini hapo hapo maandiko yanasema katika Marko 7:21, maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mawazo mabaya kama uchafu, uasherati, uzinifu. Mawazo mabaya yote yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa ndivyo ilivyokuwa kwa Lucifer, mawazo mabaya kwenda kinyume na sheria ya Mungu ambayo ndiyo dhambi yalitoka ndani yake. Sasa wewe mawazo mabaya kutoka ndani yako yamejiumba au yamefanyaje? Wewe ukipata jibu hapo, ndivyo ilivyokuwa kwa Lucifer.
Wewe unatoa maelezo, mimi swali nimeuliza, imejiumba au imeumbwa? Hatutaki maelezo.
Sasa okay, nikisema imeumbwa, imeumbwa na nani? Ila ilitokea ndani ya, yaani ni matokeo ya zile tamaa za Ibilisi,
Acha niache ubishi tu, lakini nikwambie ukweli. Katika maelezo yako ya kuzunguka zunguka, jibu lipo, ila haujaliongea. We umesema we mwenyewe kwamba lilijitokeza ndani ya nani?
Ya moyo ya Ibilisi.
Wa Ibilisi. Sasa huyo Ibilisi huyo ndo aliliumba, maana si ndiye yeye ndo aliliwaza?
Basi ngoja nikupe nisome Ezekieli hapa.
Ni kweli yeye ndo aliliwaza. Wewe ukiwaza jambo fulani si linatokea au si unaenda kulitengeneza?
Nataka nijibu kwa andiko.
Maana yake limeumbwa na Ibilisi, huyo hayo maovu yameumbwa na Ibilisi.
Nataka nijibu kwa
Au nanisaidiaje? Maana mimi ninakuuliza hilo swali, aya, limeumbwa au halijaumbwa? Kwa maelezo yako yanalenga kwamba moja kwa moja limeumbwa na nani? Na huyo malaika ambaye aliyewaza kujiinua kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, maana yake huyo ndiye aliyeumba, kwa sababu kilitoka ndani yake. Maana yake yeye ndo alikiumba ndani ya mafikira zake na kuvunja kanuni, yeye mwenyewe ndo ali nani, maana yake yeye ndo aliumba. Au unasemaje? Tuelekeze hapo.
Sasa tusome maandiko Ezekieli sura ya 28 mstari wa 15.
Au unasemaje?
Maandiko yanasema, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa kitu cha kwanza, Kristo anasema huyu Ibilisi alipoumbwa alikuwa ni mkamilifu kabisa mwanzo wa njia zake, lakini wanakuja kuona uovu unatokea ndani yake. Kristo anasema huyu jamaa alikuwa ni mkamilifu, anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, nawe umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Kwa hiyo nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kutazama. Kwa Kristo mwenyewe anasema huyu jamaa mwanzoni alikuwa ni mkamilifu kabisa, lakini uovu ulifanyaje? Ulianza kuonekana ndani yake kwa sababu ya uzuri.
Maandiko unayotupa tunayaelewa ni sahihi, na jinsi unavyotufafanulia tunakuelewa ni sahihi, ila tunahitaji utufafanulie likajiumba umbaje? Maana si limenuka kule mule ndani ya moyo mule likajiumba, maana yake lilijiumba, nana kaliumba mule.
Sasa mtumishi, kitaka nikwambie jumba jumbaje, wakati maandiko yanasema uovu ulionekana ndani yake. Sasa Ukitaka nianze
Yani umeonekana, lakini tayari yani ule kuonekana, kule kuonekana, si ndio? Kule kuonekana, si ndio? Si umeonekana?
Sawa sawa.
Maana yake tayari kilishakamilika kitu. Ili kitu kionekane, maana yake kilishatengenezwa, si ndio? Ili mimi kitu kionekane hiki cha plastiki, si ndio? Ili kionekane hiki cha plastiki, maana yake kuna mtu alikiunda kwanza ndani ya nini? Ya akili na ubongo. Afu sasa ndani ya kukiunda ndani ya akili ya ubongo akakitokezea sasa katika umbo alipokitokea kwenye umbo fulani akaliweka halisia, sasa ndo kikaonekana.
Sasa kama ni hivyo
Sasa nani akaumba?
Sasa kama umesema ndani ya akili, dhambi imeonekana ndani ya Ibilisi. Kwa hiyo ilianzia ndani ya akili ya nani? Ndani ya akili ya Ibilisi.
Nani akaiumba sasa? Swali hapo ndo utaniambia.